Hivyo niende kusoma neno la Mungu ambalo linaweza likatuongoza katika kusimama na Mungu. Nitaenda kusoma katika kitabu cha Mathayo mstari wa kwanza, sura ya kwanza ule mstari wa 20. Nitasoma kama Biblia inavyosema. Mathayo sura ya kwanza mstari wa 20, Biblia inasema, basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona Yusufu alivyokuwa akifikiria kumwacha Mariamu ambaye alikuwa ni mchumba wake. Hapa alikuwa bado hajamuoa. Maana ya kumuoa au kumchumbia au mchumba ni kwamba mchumba ni mke ambaye haujaishi naye katika familia yako au hujamuoa, hujaanza kuishi naye katika yale maisha ya ndoa. Hapa tunaona Yusufu alikuwa bado anamchumbia Mariamu. Mariamu akapata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu alivyotambua kwamba Mariamu ana mimba, akafikiria kwa akili zake sasa. Bwana Yesu asifiwe. Akafikiria, akataka muache Mariamu kwa siri. Wakati huo Mariamu amepata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa sasa ndo tunakuja kuona katika sasa kusimama na Mungu. Pasipo kusimama na Mungu, hakika unaweza ukachukua maamuzi magumu ambayo si ya kumpendeza Mungu, ambayo yanaweza yakapelekea hata jamii nzima ikakuona wewe kweli si mtu ambaye umesimama katika Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukirudi katika mstari wa 19, hii sura ya kwanza mstari wa 19, mstari wa sura ya kwanza, Mathayo sura ya kwanza, inaonyesha kwamba Yusufu alikuwa ni mtu wa haki. Mtu wa haki ni yule aliyesimama katika upande, aliyesimama ambaye hakupenda makuu na mtu, ni mtu ambaye hapendi makuu na mtu, ni mtu ambaye amesimama katika Mungu, ni mtu ambaye aliye na hofu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona hapa Yusufu alivyokuwa akifikiria kumwacha, kufikiria kumwacha imana yake kwamba alikuwa anafikiria kwa akili zake. Bwana Yesu asifiwe. Ila malaika wa Mungu alivyoona hivyo kwamba huyu mtu anafikiria kwa akili zake kumwacha huyu mke wake kwa akili zake, Mungu akaona amtumie malaika wake katika ndoto. Yule malaika akampasha habari Yusufu katika ndoto kwamba huyu mwanamke usimwache kumchukua, usiache kumchukua mkeo, maana mimba alionayo ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Sasa fikiria sasa kwa akili za kawaida ambazo ni za kibinadamu. Umechumbia mchumba wako na mnaishi mbali, maana ilikuwa ni mbali zaidi, ni mbali sana walipokuwa wakiishi Mariam na Yusufu. Tufanye mfano, tuchukulie mfano, ilikuwa ni Geita na Mwanza. Tunachukulia mfano huo sasa, ni jinsi walivyokuwa wakiishi, ni Mwanza na Geita. Mfano Mariam yupo Geita, Yusufu yuko Mwanza, na anachumbia mchumba yuko Geita. Na alipogundua kwamba huyu mchumba wangu ana mimba, kwa akili ya kiubinadamu Yusufu akafikiria kwamba Amuache. Ila malaika wa Bwana wakamtokea katika ndoto. Alivyomtokea katika ndoto akampasha habari, Yusufu, usimwache kumchukua mkeo, mimba alionayo ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Yusufu kwa vile alikuwa ni mtu wa haki na mtu mcha Mungu na asiyekuwa na makuu, hakutaka kuchukua maamuzi yoyote yale juu ya Mariam kwa ajili ya kupata mimba ile. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa tunajifunza kwamba tunapokuwa tumesimama na Mungu, tunapokuwa tumesimama na Mungu, hakika Mungu anatusimamia ili tusiweze kuchukua maamuzi magumu. Hayo maamuzi magumu Mungu atakachokifanya yeye ni kufanya nini? Ni vitu viwili ambavyo unaweza ukatembea navyo na vinaweza vikakuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo vitu ambavyo vinaweza vikakusimamia wewe na kutokufanya maamuzi magumu na pasipo kufanya reaction yoyote ya maamuzi. Maana hapa Yusufu naye alikuwa ni mwanadamu na alikuwa na moyo wa nyama vile vile. Na Yusufu ni mwanadamu, huenda aliumia kitendo kile cha mkewe, kitendo kile cha mchumba wake kupata mimba. Fikiria maisha ya sasa hivi tulionayo, unachumbia mwanamke halafu anapata mimba pasipo wewe kujua, na ambapo wewe hujashiriki naye katika lile tendo la ndoa. Amepata mimba, umechumbia mwanamke halafu mwisho wa siku unamkuta na mimba. Hivi wewe kama wewe sasa mwanadamu unaweza ukachukua maamuzi gani kwa maisha tu ya kawaida haya tunayoyaishi mimi na wewe? Unaweza ukachukua maamuzi gani? Haya maamuzi ambayo tunayokuwa tunayachukua sisi ni maamuzi ambayo tunakuwa hatusimami. Mara mengine maamuzi mengine kila mmoja anakuwa na mapokeo yake jinsi alivyolipokea jambo. Mfano, mwingine anaweza akalipokea na akaenda kumzuru huyo mchumba wake, au mwingine anaweza akalipokea akajizuru yeye mwenyewe kulingana na anavyofikiria gharama alizozitumia kupitia kwa huyo gharama alizozitumia kwa huyo mwanamke. Ukifikiria yale yote ukayakonveti yote ukayaweka kwa pamoja, hakika kwa akili ya ubinadamu unaweza ukachukua maamuzi magumu na kuweza kuzuru na kutafuta suluhu ya kuzuru mtu, kwamba ukajua kwamba suluhu ni kumzuru mtu au kujizuru wewe mwenyewe. Ni kitu ambacho hakiwezekani, ambacho kinaweza kikafanya vile, ila pasipo kusimama na Mungu hayo maamuzi kweli huwezi ukayafanya, sababu wewe unakuwa ni mtu wa haki ambaye ni mtu mcha Mungu, ni mtu ambaye una hofu ya Mungu ambayo inakusimamia wewe ili usiweze kuwa na maamuzi magumu kama hayo ya kuweza kujinyonga au ya kuweza kumdhuru mwanamke yule unayemchumbia, hata pasipokuwa na, hata kama sio mwanamke, kitu chochote tu. Au katika maisha yetu haya tunayoishi kuna vitu vingi ambavyo vinauiana na mambo kama hayo. Bwana Yesu asifiwe. Aidha maisha yetu ya huko unapofanyia kazi, mwenzako mmefarakana na mwenzio, we unachukua maamuzi magumu, unajichukulia sheria mkononi, unamzuru, unampiga. Umeona? Kwa hiyo hivyo vitu bila ya kusimama na Mungu huwezi ukasimama, huwezi kuwa na maamuzi ambayo ni sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo mawili ambayo Mungu atayaachilia juu yako ili uweze kusimama katika Mungu. Unapokuwa na Roho, jambo la kwanza ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Unaposimama na Mungu, hakika utakuwa na Roho Mtakatifu anayekuongoza na kukufundisha na kusimamia katika maamuzi yako, katika uamuzi wako unayoweza kuchukua juu ya mtu yule aliyekukosea. Maana hapa tukiangalia Mariamu, yeye alipata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Huo mstari wa 19, ndugu zangu, tunajifunza kwamba Yusufu alikuwa ni mtu wa haki, ambaye mtu wa haki ni mcha Mungu, ni mtu asiyependa makuu na mtu asiyekuwa na Anayetembea katika sheria za Mungu. Kwa hiyo huyu malaika aliyempasha habari Yusufu alimpasha habari kwa ajili ya kumtolea ile hofu aliyokuwepo nayo au zile fikra alizokuwepo nazo za kutaka kumuacha Mariamu mke wake, za kutaka kumuacha Mariamu mchumba wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa tunajifunza kwamba unapokuwa na Roho Mtakatifu, kwa hiyo kwa vile Yusufu alikuwa amesimama katika Mungu, Roho Mtakatifu naye pia alikuwa anafanya kazi juu ya Yusufu. Malaika wa Bwana alivyokuja kumpasha habari, Yusufu akawa amekubaliana na malaika alivyomwambia. Jambo la pili ambalo utatembea nalo ni malaika za Bwana. Malaika wa Bwana hakika watakuwa ndo ulinzi wako. Malaika wa Bwana ndo askari wako wa kukulinda wewe. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu anakuongoza katika uamuzi wa kufanya jambo. Malaika wa Bwana ni ulinzi, ni jeshi ambalo utakalokuwa unatembea nalo, ambalo linakusimamia wewe na kukulinda. Yaani kama ni rahisi basi wale wanajeshi wanaokuwa pembeni wale ndo malaika wako hao, malaika jeshi la Mungu linaitwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndugu zangu, tunaona hapa tunapochukua maamuzi magumu, hakika tunakuwa hatujasimama na Mungu. Tujifunze kufanya maamuzi ambayo ni maamuzi ambayo ni ya kumpendeza Mungu. Tusichukulie kwamba kwa vile jambo hili limekuja basi ni la kukera kweli. Maamuzi, mambo mengine yanakuja ni ya kukera, lakini yanapokuja ni ya kukera, ila sisi tunaoishi katika Ukristo au mtu aliyemshika Kristo hakika hawezi akafanya maamuzi magumu ambayo ni ya kumchukiza Mungu na jamii nzima. Bwana Yesu asifiwe.